Wa Kori katika ujazo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeuleta rasmi, uko aina tatu. Kuna mchele unaitwa aina ya pilau, wa pili unaitwa Kori Mbeya ambayo wenye pakiti ya kijani kama atakavyoonyesha, na watatu Kori Super. Na katika hii michele pia tumeleta katika ujazo mbalimbali. Kwa hiyo kuna kilo 5, kilo 2, kilo 1, nusu kilo na robo kilo, na yote kwa ajili ya kukidhi bei na mahitaji mbalimbali ya walaji. Kwa hiyo pilau, Kori pilau inauzwa kwa bei ya shilingi 2200 kwa kilo, na kwa mchele wa Kori Mbeya unauzwa 2000 kwa kilo, na kwenye super ni 1800 kwa kilo. Kwa hiyo katika hili tumemwangalia na tunamlenga hasa Mtanzania wa kawaida ili aweze kutumia bidhaa zetu kwa urahisi na atumie kwa ujazo kadri ya mahitaji yake. Na bidhaa yetu ni mchele, tunanunua mpunga kwa wakulima, kuanzia wale wakulima wadogo wadogo kabisa, tunanunua mkulima mwenye gunia moja tunanunua, wakulima wenye wakubwa wenye magunia kadhaa, wenye malori tunanunua pia. Na tunanunua mpunga kupitia maghala yetu mbalimbali ambayo yako 16 nchini Tanzania. Kwa hiyo tunanunua, wakulima wanaleta pale, tunanunua na nalipo papo kwa papo. Mkulima anapoleta, kwa mkulima ananufaika, hana cha kusubiri, hamna subiri niuze sijui mpunga, hapana. Anapoleta mchele wake tunaupima, analipwa kwa kilo. Kwa hiyo kwa hili wakulima wamekuwa wakilifurahia sana kwa sababu inawanufaisha na hamna longolongo lolote. Akiondoka pale anaondoka na pesa yake mfukoni. Kwa hivyo kwenye kuendelea, kwa jinsi hii tunanufaisha wakulima upande mmoja na walaji upande mwingine. Na mchele huu kiwanda chetu kiko Morogoro, lakini hii isiwape hofu walaji wetu. Mchele wa Mbeya unahifadhiwa kwenye ghala la tofauti, inayotoka kwenye kanda la Ziwa inahifadhiwa kwenye ghala tofauti, na Ifakara na maeneo mengine mbalimbali, kila moja kwa ghala tofauti. Na tunapochakata kwenye pakiti, kwa mfano ule wa Mbeya umetoka hasa kweli Mbeya, haujatoka sehemu nyingine yoyote. Na kwa hiyo karibuni sana kujaribu mchele wetu wa Mbeya. Kampuni hii ni kwa jina inaitwa Wilmar Tanzania, na ni kampuni ambayo ni mpya, iliingia ubia na kampuni ambayo ilikuwa inamiliki chapa ya Kori, lakini sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za ubadilishaji jina. Tumeshamalizana manunuzi, tumemalizana taratibu za kisheria za serikali, na hivi punde tutatambulisha jina jipya la kampuni kwa wananchi. Kwa hiyo Wilmar Tanzania, karibuni sana kwa mchele, tujivunie bidhaa yetu ambayo tunaiuza ndani ya nchi na nje ya nchi, na tunaiuza, inapendwa sana sehemu Afrika Mashariki, hasa nchi kama za Kenya za jirani, na tunatuma pia nchi nyingine mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo mchele ni hatukidhi mahitaji.